Ambao wako na wasiwasi. Wale wengine hawana ajenda, hawana nyota. Sasa nyota imefika hapa, tunauliza wakuwe na ajenda, wakileta nyota, maendeleo mengine tutaongea. Mheshimiwa Rais, kabla mimi sijamaliza, nakumbuka tukiwa sisi katika opposition, yule jamaa ambaye alikuwa impeached kabla fire sio fire ingia ofisini, walikuwa wamesumbua sisi hapa, lakini nashukuru kwamba Mungu ambaye hali mahindi ambayo imekaangwa, Mungu ambaye akuli githeri ama nduma ni mkubwa. Leo hii tuko pamoja, tunajenga taifa la Kenya. Nataka nimalizie hapo kwa kusema, wacha nione vijana hapa, wale mmefika, wacha niwaulize, nione kama mko tayari kusimama pamoja na sisi mpaka mwisho wa kamba. Nyamira, mko tayari? Hebu nione hawa watu, inawezekana tuko na watu wa one term hapa. Kama wewe ni mtu wa one term, tunapewa wewe uwanja upate watu wawili. Hapa ni watu wangapi? Nyamira, wacha nione juu. Watu wa Migori, hebu nione. Na mlikuwa wengi sasa, ile hii saundi ilikuwa mbaya. Kisii, mle tayari? Hebu nione namna hii. Wale ambao wamekuja kuangalia vijana wakipata hii shughuli. Unajua Mheshimiwa Deputy President ananiuliza mashabiki ni wengi kuliko wale ambao wametunukiwa. Wale mashabiki mmekuwa witnesses kwamba hao watu wamepewa shilingi 25,000 leo na watapewa ingine 25 baadaye. Kwa hivyo nyinyi lazima mfanye bidii. Asanteni na Mungu awabariki.
Simba Arati ni fire, si fire. Simba Arati ni fire, si fire. Basi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, mradi huu wa Nyota ni mradi wa serikali wa kuweka nguvu vijana ili wafanye biashara kulingana na vile wewe Rais ulituongoza wakati wa kampeni, tukaahidi katika manifesto yetu. Kwa hivyo hii program ni ya kuwezesha vijana waanze biashara zao ndogo ndogo ambazo baadaye zitakuwa biashara kubwa. Huu mradi wa Nyota unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakupata nafasi kuwa na degree, kuwa na diploma, lakini Mungu amewapatia talanta ya mambo ya biashara. Na kama sio huu mradi, hawa vijana hawangepata msaada, kwa sababu sana sana hapo nyuma tumekuwa tukiangazia wale labda wamehitimu kupitia vyuo vikuu peke yao. Nataka nikushukuru Rais kwa sababu kupitia mradi huu zaidi ya vijana 800,000 watapata manufaa. The Nyota program will eventually target 820,000 young people. Na kuko na component kadhaa. Component moja ni hii component ya business support, 50,000 shillings for between 70 and 85 young people per ward across the country. And this component of business support is going to reach to 121,000 young people. There are other components which the president will announce, which will impact on a number of other young people to bring a total to 820,000 young people. Number two, this is not the only program that the government is doing to create jobs and income.
Wacha watu watoke nje. Italeta shida hapo. Italeta shida. Wacha watu watoke tafadhali. Kama uko hapa nyuma, ukiwa hapa na bado hauna nini, songa tu kando huko.